Ni afueni kwa waumini wa dini ya Kiislamu hasa wenye umri zaidi ya miaka 65 kufuatia tangazo kwamba sasa wanaweza kujiandaa kuhudhuria ibada ya Hajj nchini Saudi Arabia. Mwaka uliopita watu wenye umri huo hawakuhudhuria ibada hiyo kutokana na masharti ya kukabili virusi vya korona. Esther Kirong anaarifu.
Katika taarifa, tume ya Haji chini ya Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM imesema kundi la kwanza litasafiri kuelekea Saudi Arabia tarehe 24 mwezi huu, ambapo litajumuika na waumini wengine katika ibada ya Hajj. SUPKEM wameipongeza serikali ya Saudi Arabia kwa kuondoa masharti dhidi ya korona yaliyowazuia Waislamu wenye umri zaidi ya miaka 65 kukosa ibada mwaka uliopita.
First group of pilgrims scheduled to leave the country on June 14th, 2023, and the last flight shall be on June 22nd, 2023. This will join the over 4 million pilgrims that are expected to perform their pilgrimage.
Baraza hilo limeahidi kushirikiana na Saudi Arabia kuhakikisha mahujaji 6,000 wanahudhuria ibada ya Haji katika miaka ijayo. Hata hivyo, mwaka huu ni Wakenya 4,000 pekee watahudhuria kutokana na hali ngumu ya maisha.
Due to a difficult economic situation in our country, we expect close to 4,000 Kenyans to travel this year.
Wakati huo huo, baraza hilo limelalamikia kuzuiwa kwa waumini wenye stakabadhi za mataifa ya nje kushiriki ibada ya Hajj. Kulingana na baraza hilo, agizo hilo limewasababishia mahangaiko watu hao ambao baadhi wakiwamo wanadiplomasia wana familia zao humu nchini.
Concerned with the decision that the legitimate foreign passport holders residing and working in the Republic of Kenya with valid documents are ineligible to perform Hajj from Kenyan territory.
Kihistoria, asilimia 3 au 4 ya wanaoshiriki ibada hiyo hutengewa watu wanaoishi humu nchini au kufanya kazi. Tayari Wizara ya Masuala ya Nje ya nchi imeiandikia serikali ya Saudia kutaka watu hao kuruhusiwa kushiriki Hajj.
The Ministry of Foreign Affairs and Diaspora have made several appeals on this matter. We hope and pray the Kingdom of the Saudi Arabia shall positively respond to the request made through diplomatic channels.
Ili kushiriki ibada ya Haji, waumini humu nchini wameshauriwa kufuata masharti yaliyotolewa kwa kuhakikisha wamepata chanjo dhidi ya maradhi ya yellow fever, Neisseria, meningitis, seasonal flu, corona, jinsi inavyoagiza Wizara ya Afya.
Na